Muda wote kuna story ambazo haziishi kuongeleka. Unapopita vijiweni kuna story ambazo zinajirudia rudia mara kwa mara. Utasikia upinzani wa Cristiano Ronaldo na Messi, mara utasikia upinzani wa Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny na mambo kama hayo huwa hayatoki, hayachoki kuongeleka siku baada ya siku. Pia moja kati ya kitu kikubwa kingine ambacho siku hizi imekuwa ni story kubwa kwa watu wengi ni penzi la Harmonize na Kajala. Baada ya wao kuachana, maisha ambayo yanaendelea sasa hivi imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanazidi kujadili siku baada ya siku. Hiyo ni kutokana na nguvu kubwa ambayo kapo hiyo ilikuwa nayo kipindi wapo kwenye mahusiano. Sasa hivi watu wengi wanajadili kuhusiana na maisha ya Harmonize na hatia yake baada ya kuachana na Kajala. Watu wanazungumza kuhusiana na maisha ya Kajala na hatia yake baada ya kuachana na Harmonize. Je, nini kitatokea huko baada ya miaka miwili, mwaka, miezi mingi kibao huko mbele, kipi ambacho kitakuja kutokea? Na watu wanajiuliza vipi hatima ya Harmonize, nini ambacho kitamkuta? Kwa sababu watu wengi au mashabiki ambao sio wa upande wa Harmonize, kitu ambacho wao wanaamini ni kuwa upepo wa Kajala ulikuwa ukimpeleka Harmonize. Penzi au kapo ya Harmonize na Kajala ilikuwa ina nguvu kubwa ambayo ilikuwa inamfanya Harmonize aonekane kuwa ni msanii mkubwa, aonekane kuwa anafanya makubwa, kwa sababu alikuwa na mtu ambaye kidogo nyota yake na ya kwake vilikuwa vimeendana. Sasa kutoka kipindi ambacho wameachana mpaka sasa hivi ni kama watu wanaona Harmonize kuna sehemu ameyumba, ni kama watu wanaona kuwa kuna mambo fulani ya Harmonize ambayo hayaendi, japokuwa na force but mambo hayaendi. Kiupande wako wewe unakubaliana na jambo hilo? Harmonize ameachia track ambayo Ibra kamshirikisha na mpaka sasa hivi inafanya vizuri YouTube, ila sio kihivyo zaidi kulinganisha na ngoma zake ambazo ametoa nyuma kama Wote na nyimbo zingine ambazo ameachia huko nyuma, Nitaubeba na ngoma zingine pia. Sasa hilo ni swala ambalo watu wengi wanaanza kulijadili kuwa je, Harmonize hapa anapokwenda anakwenda kufeli au ndio anakwenda sasa kutoboa kwa sababu ameachana na Kajala. Wanahusisha kipindi alikuwa na Sara, alikuwa ushawishi mkubwa kama alivyokuja kwa kwenye mahusiano na Kajala. Kipindi ameachana na Kajala na kumrudia na kuchukuana na Brianna, pia vitu vyake, kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviendeki, ila alivyokuja kurudi kwa Kajala mambo yake pia yakaanza kwenda kwa kasi, tofauti na kipindi hiki ambacho pia tena ameachana na Kajala. Harmonize anajipanga kwa njia gani? Kwa sababu watu wengi wasiendelee kuamini kuwa Kajala ndiye ambaye anampeleka, kwa sababu toka mwanzo alikuwa anapambana na alikuwa anafanya vizuri na alikuwa hayupo kwenye mahusiano na Kajala. Je, Kajala kuja kuingia kwenye maisha yake alikuja kuongeza kitu ambacho labda Harmonize alikuwa hana, ndio maana watu wanaongea hivyo. Au kipindi yupo kwenye mahusiano na Kajala alikuwa akimpa ushauri ambao ulikuwa unamfanya pia anaongeza nguvu kazi kwenye kazi ambazo anazifanya. Kiupande wa Kajala pia kunaonekana siku hizi kuna mambo ambayo kidogo hayaendi, ni kama nyota yake yeye na Harmonize ndivyo ambavyo vilikuwa vinaendana. Walikuwa kila mmoja alikuwa ana kitu ambacho alikuwa anaongeza kwa mwingine. Ni kama kapo zipo tofauti tofauti. Kuna kapo ambazo watu wawili wakikutana, nyota zenu zimekutana, damu zenu zimeendana, kwa mnafanya vitu vikubwa zaidi. Mkiachana, kila mmoja anaanza kustruggle, ana hustle ili kusafisha tena kurudi kwenye mstari kama ilivyokuwa kipindi alikuwa na wewe, ila ina mkosi kidogo kwa sababu nyota zenu zilikuwa zimeendana zaidi. Sasa hiki ndicho kitu ambacho kipo kati ya Harmonize na Kajala, au vipi?